Leader as a community and the leader of our party, Dr. Oburu Oginga, should now move forward.
We Dr. Oburu Odinga Youth Leader amesema ya kwamba yeye ndio Joshua mwenye amebaki atatupeleka Canaan, lakini kabla hajafika Canaan ata make sure ya kwamba tumepitia Singapore.
ODM. Erokamano.
ODM nani ya Oburu?
Tangazo yoyote muhimu, tangazo yoyote Senego. Onge ng'ama babu Senego, onge ng'ama babu Aya.
Odinga lazima abehave kama mtoto yatima, mtu hana wazazi.
Hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku
ODM ni yake ya ndugu yake, sio ya Ida.
Mama yangu, game over.
Ida ni bibi mwenye ametoka game akakuja Bondo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sasa pale Kondele mambo imefanyika, mambo imefanyika. Oburu Odinga amekuwa na wakati mgumu sana Kondele.
Jokondele oye! Jokondele oye! Jokondele ODM! Jokondele ODM!
Hmm? Huko ndio nyumbani, mambo imefanyika mbaya sana. Sasa huyu anaitwa Professor Tom Ojienda alikuwa anaongea, huyu senator alikuwa anaongea. Sasa baada ya kuongea ikakuwa hiyo microphone inafaa iendee nani?
Mama yangu,
Oburu Odinga.
Mwenye uwanja wake
Akapea watu hapo chini microphone iende Oburu Odinga. Microphone haijapatikana mpaka saa hii. Microphone haijapatikana mpaka saa hii. Ni mangumi zilitembea tu pale pale pale, microphone ikaenda na haikufikia Oburu.
ODM ni ya Raila na damu ya Raila. Oburu. Oburu akiwacha, upende usipende, hata huyu Junior atakuwa ni mbaya aje, ni yeye. Ukiona utaki ODM, tengeneza party yako. Ukituona utupige ngumi.
Mama yangu, game over.
Nimeona kuna mpango hapa kwa ODM. Mpango ingine inaongozwa na mzee wa 90.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ati ameanzisha fugufugu yake ati Linda Ground. Ati fugufugu yake inaanzia kule Western Region. Mimi nataka kuonya Oburu Odinga. Oburu, chukua chama peleka Nyanza. Chama ya ODM sisi hatutaki Western. Hiyo nayo nakwambia wazi. Chama ya ODM sisi hatuitaki magharibi. 2023 this year tunataka kulaunch chama mpya ambaye tutapeleka kule magharibi.
Hello.
Endelee nisiendelee? Ndio naanza, washaingia baridi, waambie watulie, si ndio? Leo tutaambiana maneno hapa. Mimi ningeomba viongozi wa ODM sasa tusikize hawa watu wamekaa kwa tent hawa. Hawa wamekaa kwa tent, watu waambie jibu ya ile maswali imetushinda sisi kama viongozi. Put the question to the members of ODM, na ile kitu ambayo mtaamua kama wanachama wa ODM, sisi kama viongozi wenu tutafuata.
Tuko ODM. Unapigania ODM. Wewe ulileta ODM. Ulitengeneza. Tengeneza party yako.
Hello.
Tulete mtu mwingine. Oburu ni mzee. Kumbavu wewe. Wazee watoke. Which means wewe kuwa mzee. Ukifika miaka 40 kufa. Ukienda sana 50 kufa. 70 kufa zaidi. Sasa 90 utaki miaka 90, watu wa 90 wote wakufe, ndio sasa Gen Z afurahi, kumpafu Gen Z.
Yaani hao wananchi wanajaribu kusema Oburu Odinga awachane na ODM, awache kuuza ODM. So hiyo microphone imepotea, imepotea mpaka saa hii, eh? Unaona hata Wajaluo wamekataa, wamekataa ile mchezo iko kwa ODM, so wameficha microphone. Hiyo ni kumwambia nyamaze na wachane na mambo ya ODM. Eh.
Wacha niwaambie, sisi kama jamii ya magharibi, hata mwanamke ukioa akae miaka 20 azai, na we mwanaume unazeeka unajaribu nje kama we ndio uko na kasoro. Sasa anataka kutuletea chama yenye haiwezi produce hata mjukuu ati
Mjukuu bwana, hakuna bwana, hakuna.
Sasa haiwezi produce mtu. Sasa mimi nataka kuambia Oburu, na hiyo miaka yako 90, sisi Waluhya hatukuhitaji. Peleka chama huko kwa maji, hatuna shida nayo.
Oh, erokamano. Economic power. Erokamano.
Even though today we have endorsed Dr. Oburu Odinga as our leader of the community, let us remember that Daktari is a leader of ODM, which is a national movement. Let us not reduce Daktari Oginga to the leader of the Luo at the expense of the 10 million supporters of the ODM party. Let us also give Dr. Oburu the confidence and mandate to go and mobilize and to go and secure the bases that Raila Amolo Odinga had secured.
Game over.
Oburu. Huyo ni youth leader.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Party pia ni ya ndugu yake. Anafanya kile anataka naye.
Yawa.
Akitaka anauza. Akipenda analala nayo. ODM ni yetu. Sio ya Sifuna. Sio ya Ida. Na sio ya Orengo. Ni Oburu. Na experience yenye Raila alikuwa nayo haikuwa ya Raila, ilikuwa ni ya huyu Oburu.
Yawa.
Oburu ni mtu anaweza kimbia, anaweza piga chini pap, akimbia ndani ya mchanga mpaka Egypt na arudi. Experience. Hakuna experience mbaya. Ati Oburu ni mzee. Bwana, hata kwa mzee aje, Oburu akuwe mzee hata aoni, akuwe mzee hata tembei. Huyo ndio party leader.
Sisi kama jamii ya magharibi, we need development in our areas. First, we are planning how George Natembeya will bring 50% development in Western Region. Barabara, reli, stadium kama hii stadium yenye mmetupigia utapeli na ujambazi, baadaye mu mention kijana wa Malwa, mnachukua huyo mzee wenyu mnaweka hapa ati Rao. Rao kitu gani? Mimi nataka kuambia kwa ya kwamba sisi kama jamii ya magharibi, na mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, mimi nawapenda. Mtu unajua kuna watu wananipigia simu wanasema wewe unachukia watu wa maji. My friend, nyinyi watu wa maji mnajua nyinyi ni shemeji yenu. Girlfriend wangu wa kwanza alikuwa mtu wa maji. Girlfriend wa kwanza, mwanamke wa kwanza alikuwa wa maji. Huyu girlfriend akakuja tukakaa naye kidogo. Unajua Waluhya ni wa haraka haraka, wanapeananga mimba haraka, pap, akazaa mtoto tena akaniletea ndume. Niko na ndume yenyu, niko na damu yenyu, mimi siwezi wachukia. Shida tu yenyu hamunanga talent ya uongozi. Sasa hapo ndio shida inakuanga, na ndio mimi ninawaambia kujeni saa hii, mwanga imeonekana kule Western Region. Hata mnajua Musa, Yesu Kristo alimuwekea Joshua hapa nyuma spare part, ili Musa akianguka Joshua amuokote. Sasa saa hii Joshua ambaye ni George Natembeya ako mbele. Nyinyi mnajua Musa wenyu hakuwahi Kanani. Sasa Mungu ameleta mwenye anaweza wafikisha Kanani, anaitwa George Natembeya.
Ruto, tunakusupport, hatutaki Orengo pole, Nani tena anataka pewe kitu kingine? Nani tena?
Owalo.
Owalo pole. Owalo sasa kuna ngapi?
Mbili.
Bwana, wacheni jokes. Abu tuache jokes, Owalo hawezi kuwa president ya Kenya, tutoke hapo bwana. Owalo wewe ni ndugu yangu. Pole, hawezi kuwa president ya Kenya.
Owalo.
So mwenye nataka Ruto alipe. Sisi hatutaki Ruto tulipe. Hapana. Ni Ruto amalize, tumsupport. Akimaliza hata yeye atupe.
Uwanja wake kaingia.
Irudi kwetu hata sisi.
Yawa.
Hatununuliwi na pesa, pole Orengo, pole. Ina pole.
Yawa.
Raundi sio pesa. Hata sisi tunataka uongozi. Sasa raundi hakuna kuchukua pesa kuweka kwa nyumba, kuna. Ni Ruto tukulipe. After 2032 utupe peke yake.
Yawa.
Sio deni. Hapana. Mulisaini na Raila Amolo Odinga mpaka 2032. Sasa mwenye mnataka sasa alipe pole, Raila alikula, alikufa na pesa yote. So Ruto hauna deni na sisi.
Yawa.
ODM. ODM. Chunga ground. ODM. Erokamano. Erokamano. Economic power. Erokamano.